ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. ما زلنا نتحدث عن صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم عبد الله بن مسعود رضي الله عنه. Bado hatujaacha kuwa tunaendelea na taarikhi fupi juu ya sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Abdullah ibn Mas'ud. Yeye ni miongoni mwa masahaba ambao Mtume ameondoka duniani akiwa radhi na yeye, na alikuwa ni miongoni mwa masahaba walio karibu sana na yeye. Tulikuwa tukisema kwa makosa kidogo, kwa yeye alikuwa ni miongoni mwa masahaba 10 waliobashiriwa pepo. Kwa hakika katika ile orodha ya watu 10 aliyoitamkia Mtume kwa bila ya kusita 1 mpaka 10, Abdullah ibn Mas'ud hakuwemo kwenye orodha ile, lakini kamtaja pahala pengine Mtume. Ama kwenye orodha ya watu 10, kwanza ni makhalifa wanne waongofu, Sayyidina Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali, na sita waliobakia ni Talha bin Ubaidillah, Abu Ubaida bin Jarrah, Sa'id bin Zaid, Sa'd bin Abi Waqas, Abdurrahman bin Auf na Zubair bin Awam. Hawa ni sita waliobaki ukijumlisha na wale wanne makhalifa waongofu, Ndiyo orodha 10 ya masahaba ambao Mtume amewatamka hasa kwa majina, fulani fi janna, fulani fi janna. Lakini na masahaba wengine vile vile akawatamkia vyeo vyao na daraja zao katika sehemu nyingine mbalimbali. Basi tukafika katika tarehe fupi hii ya Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu katika vita vya Badri, akiwa yeye ndiye aliyemmaliza Firauni wa umma wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Abu Jahl, kama alivyosimulia Abdullah bin Mas'ud kisa hicho katika darasa iliyopita. Tuliona ya kwamba alimkuta ameshapigwa na kijana mmoja wa Kianswari, ameshamkata mguu, akawa Abu Jahali anasota, anawakimbilia wenziwe. Abdallah kumtupia jicho akamuona anasota, akamkaribia, na Abu Jahal alipomuona Abu Mas'ud akajaribu kutaka kuuficha uso wake kwenye ardhi, lakini Abdallah akamwambia hutowahi kufanya hivyo. Akamkalia juu ya mgongo, akamkandamizia miguu yake ambayo ilikuwa ni miguu midogo, miguu mipesi. Yeye mwenyewe alikuwa mwembamba, mfupi sana. Akamkandamizia miguu ile mpaka Abu Jahali roho ikamtoka, akammalizika kabisa. Tukaona katika darasa iliyopita ya kwamba Abdullah bin Mas'ud baada ya kumaliza Abu Jahal anasema thumma sakanat harakatuhu, kisha ikatulizana ile mitikisiko yake, nikamuona hahangaiki tena. Fa asra'tu ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, mimi nikafanya haraka kumkimbilia mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ubashiruhu bidhalika, nikenda kumpa bishara njema ya jambo lile. Faqult, nikamwambia bwana Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, laqad qataltu Aba Jahl, mimi hivi punde nimeshamuua Abu Jahl. Qala rasulu, mtume aliuliza kwa mastaajabu, kama kwamba haamini anaambiwa nini kwenye masikio yake. Akauliza, Allahu alladhi la ilaha ghayruhu la anta qataltahu, unanambia maneno hayo kwa haki ya Mwenyezi Mungu hasa ambaye hakuna mola mwingine isipokuwa wewe, isipokuwa yeye, ni wewe ndio unamuua huyo? Qultu, Abdallah bin Mas'ud akamwambia naam, ni mimi ndiye nimemaliza. Nilimkuta ameshakatwa mguu na mtu mwingine, mimi nimemaliza. Fahazzahu alfarahu, basi bwana mtume furaha pale ikamnyanyua. Thumma qala, kisha akamwambia Abdullah bin Mas'ud, intaliq faarinihi, hebu twende ukanioneshe nikamuone kwa macho yangu Abu Jahl kishauawa kweli kwenye vita hivi. Maana katika mtu aliyekuwa akimuudhi mtume sana Abu Jahl alimuudhi sana. Fantalaqtu ma'ahu, anasema Abdullah ibn Mas'ud, nikaondoka pamoja naye bwana mtume sallallahu alayhi wasallama, hatta qumtu ala ra'sihi, mpaka nikasimama karibu na kichwa chake maiti ya Abu Jahl. Faqala lahu, mtume akasema, alhamdulillahi alladhi akhzaka ya adu Allah, anastahiki sifa njema Mwenyezi Mungu ambaye amekudhalilisha, amekukhizi ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Hadha firaunu hadhihi al-umma. Kisha mtume akasema huyu ndiye Firauni wa umma huu. Kila umma unakuwa na Firauni wake, na huyu Abu Jahali ni Firauni wa umma huu. Thumma amara ashabahu, kisha bwana mtume sallallahu alayhi wasallama akawaamrisha masahaba wake an yajurrahu ila alqalibi, Ya kwamba wamburure maiti yake Abu Jahal wampeleke mpaka kwenye shimo. Na Alqalibi hilo ilikuwa hufratun amiqatun, shimo moja kubwa, la maa biha, halina maji ndani yake. Kilikuwa kisima zamani, lakini baadaye kikafukilika. Akawaamrisha masahaba wake wamburure mpaka kwenye shimo hilo, liyurma fihi, ili akatupwe humo kama walivyotupwa maiti wengine makafiri mle. Fajararna ila alqalib, anasema Abdallah, tukamburura, tukaiburura maiti ya Abu Jahl mpaka kwenye shimo hilo. Wawarainahu maa ghairihi min kufari Quraish, na tukairembea maiti hiyo pamoja na zile maiti nyingine za makufari wa Kikuraishi zikawa zimetupwa shimoni mle. Wantahat maarakatu Badr, na vikamalizika vita vya Badri. Anasema Abdullah bin Mas'udi, vilipomalizika vita vya Badri na ushindi mkubwa ikawa ni kwa Waislamu wachache wale 313 kwa kuwaua makafiri 70 na kuwateka wengine 70. Anasema Abdullah, wa akhadhtu atatalla'u fi juthati alqatla, nikawa mimi napeleleza peleleza katika wale maiti wote wanaorembewa kwenye shimo mle, kama labda nitamuona maiti moja na hamnayo. Napeleleza kwenye maiti zote zile, la'alli ara Uqbata ibn Abi Mu'ayth, ili huenda mimi nikaiona maiti ya yule bwana aliyokuwa akinituma mimi kule Maka kabla ya kusilimu kwangu, bwana Uqba ibn Abi Mu'ayth, ambaye yeye aliwahi kufanya karamu kama tulivyoona nyuma. Katika karamu ile akajaribu kuwaalika wakubwa wakubwa wa Kikuraishi, na miongoni mwa aliyewaheshimu sana kwamba lazima waje kwenye kula karamu ile ili apate baraka, aliona asimkiuke Muhammad. Yeye alimuona ni mheshimiwa sana pale Maka, kwani kabla ya kupewa utume watu wa Maka walimchagua kwamba ni mkweli aliye mwaminifu, wakimwamini kumpa mali zao kuzikamata. Alipokuja Muhammad kwenye karamu ile, akamwambia Ukba, mimi siwezi kula karamu yako hii mpaka ushuhudie shahada mbili, uwe Muislamu wewe. Basi Ukba kwa kuogopa kwamba ataondoka Muhammad asile chakula kile na atafedheheka, ataaibika, alitamka shahada mbili pale, lakini moyoni mwake hakuamini kweli. Mwenzake Umayya bin Khalaf alipopata habari ile akamwambia Ukba, nimesikia maneno mabaya sana dhidi yako, umetamka shahada mbili kumwamini Muhammad. Akamwambia sikutamka kweli, nilimuonyesha tu ili apate kula karamu yangu, niliona haya kama ataondoka yeye Muhammad bila ya kula chakula kile, nimetamka kumuonyesha tu, lakini moyoni mwangu mimi hayamo. Umayya bin Khalaf akamwambia sikuamini kama wewe ukuamini, ila utapomkuta Muhammad njiani umpige kibao, halafu umwambie waziwazi kwamba mimi shahada ile nilitamka pale sikukuamini wewe, nimekutamkia tu kadha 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 kadha. Uqba akamwambia nitafanya hivyo. Ndipo alipomkuta Muhammad siku moja njiani akampiga kibao na kisha akamwambia kwamba usidhani kwamba mimi kwa imani ile nimeamini kweli, usitegemee kwamba nitakuwa mfuasi wako, mimi sikutamka maneno yale kweli. Mwenyezi Mungu akateremsha aya kwenye sura Ibrahim, wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi, na siku atakapotafuna dhalimu huyu Uqba bin Abi Mu'ayth na wengine wataokwenda mfano wake, watapotafuna kwenye mikono yao, yakulu, atasema dhalimu, ya laitani ittakhadhtu ma'a rasuli sabila, ya laiti mimi ningeshika pamoja na mtume njia ya uongofu nikaifuata. Ya wailata, ole wangu mimi, laitani lam attakhidh fulanan khalila, ya laiti mimi nisingemfanya fulani kuwa rafiki yangu. Anajuta kwa kumfanya Umayya bin Khalaf rafiki yake, atajuta siku ya Kiyama. Laqad adallani an dhikri, amenipotoa mimi kutokana na dhikri ya Mwenyezi Mungu iliyokuja ya Qur'ani, baada idjaani, baada ya kunijia mimi. Wa kana shaytanu lilinsani khadhula, na kwa hakika shetani kwa mwanadamu amekuwa ni mwenye kumwacha mkono, atamfanya ajute pahala ambapo hapana faida ya majuto.
Basi anasema Abdallah bin Mas'udi, nikawa mimi nina hamu ya kuiona maiti moja, huyu mtu yu hai au kashauawa, Uqba bin Abi Mu'ayth. Na Abdallah bin Mas'ud alikuwa akichunga mbuzi wa Uqba bin Abi Mu'ayth kabla ya kusilimu kwake, akichunga mbuzi wake. Na huyu Uqba alimtahadharisha Abdallah Mas'udi, usije ukatega sikio kumsikiza Muhammad anasemayo, tahadhari na kumfuata mtu huyo, ni mtu mbaya sana. Hatimaye Ibn Mas'ud akasilimu na akaondoka kwa Uqba bin Abi Mu'ayth kufanya kazi pale. Na aliwahi Uqba kumadhibu hasa Abdallah aliposikia kwamba amesilimu. Anasema nikawa mimi ninazipeleleza zile maiti za makafiri kumwangalia bwana huyu kama nitamuona, maana yeye alifanya mambo makubwa huyu. Alimpiga kofi Mtume, akamtupia Mtume akiwa kasujudu ndani ya Kaaba, matumbo na mazalio ya ngamia, uchafu na madamdamu akamtupia Mtume kichwani. Nikawa naangalia huyu mtu yuko wapi, na Mtume alimuapiza huyu alipomfanyia mambo yale ya kumtupia uvundo wa ngamia, aliwataja kwa majina baadhi ya watu, akawalaani ndani ya Al-Kaaba, akawaapiza siku ile. Miongoni mwa walioapiza alikuwa huyu. Fi man qutila, nikawa ninawaangalia katika waliouawa min Quraish. Wa bainama kuntu afalu, basi nilipokuwa mimi ninafanya yale ya kuwaangalia wale maiti ili niione maiti ya Uqba, labda kama nitaiona. Idh raaitu ahad al-ansari, tahamaki nikamuona mtu mmoja katika watu wa Madina, qad jaa bihi asiran, anakuja naye Uqba bin Abi Mu'ayth hali ya kuwa ni mateka, yu hai kumbe bado amemkamata ni mateka. Waqad ahkama ar-ribata ala aktafihi wa yadayhi, na kwa hakika makamba yale ameyafunga barabara kwake kuanzia mabegani mpaka mikononi, ikawa mikono yake itikisika, mfunga kamba barabara, anakuja naye ni mateka. Faraaituhu, nikamuona Uqba bin Abi Mu'ayth yasiru min khalfihi, anakwenda nyuma ya huyu mtu wa Kiansari, dhalilan makhdhulan, akiwa ni dhalili sana na akiwa ametahayarishwa mno, mnyonge, ametahayari, uso wake unatizama chini, hawezi kutizama mbele. Fanadhara ilayya, akaja zake mpaka alipofika chini yangu akanitupia jicho Uqba, na mimi alikuwa kanimiliki huyu, namchungia mbuzi wake. Kaannahu yasta'tifuni alayhi, ule mtizamo alionitizama kama kwamba ananitaka mimi nimfanyie upole, nimuombee kwa ile fedheha aliyoipata. Fakultu lahu, mimi nikamwambia Uqba, ma kana aghnaka an hadha ya adu wallah, hayo ya kunitizama mimi kwa jicho hilo la huzuni, kutaka mimi nikufanyie upole, hayatokusaidia kitu kwa sasa hivi hayo yafanyayo, ewe adui wa Mwenyezi Mungu. Lau annaka hina natakta bishahadati, laiti wewe pale ulipotamka shahada mbili, siku ulipomwita Muhammad kwenye karamu yako, akakwambia mimi sili chakula chako mpaka utamke shahada mbili kwanza, nawe ukatamka shahada mbili zile. Laiti kama wewe hina natakta bishahadati, wakati ulipozitamka shahada mbili, dakhalta fi dini, laiti kama ungeliingia kwenye dini kweli, wattaba'ata tariqa almuslimin, na ukaifata njia ya Waislamu, ingelikuwa salama yako pale, ndo ungeliokoka pale, ndo ungeona Mwenyezi Mungu angekutukuza vipi bwana wewe. Walakinna shaitana, lakini shetani agharaka bina, amekudanganya wewe kuhusu sisi, ukatuona wapumbavu, hatuna maana, hatuna akili. Faadhaita rasulallahi, ukawa unamuudhi mjumbe wa Mungu, wa ashabahu, na masahaba wake, wa dhananta, na ukadhani annaka tuujizu llaha, ya kwamba wewe labda utamshinda Mwenyezi Mungu kwa yote uyafanyayo. Fandhur, basi tizama leo, madha sanaa bika, nini amefanya kwako Mwenyezi Mungu. Unajiona hali yako sasa hivi ulio hiyo. Fanakasa Uqbatu ra'sahu, Akatikisa Uqba bin Abi Mu'ayth kichwa chake khajalan wa khizyan, hali ya kuwa ametahayari, anaona haya na amedhalilika vibaya sana. Waqala, pale akatamka kwa sauti ya chini, laitani sana'tu ma qulta, ya laiti mimi ningeliyafanya hayo uloyasema Abdullah bin Mas'ud. Wasabaqtu ila hadha dini mithlakum, na nikapata kutangulia kwenye dini hii mfano wenu nyinyi, laiti kama ningefanya hivyo. Walakinna ibn Khalaf, lakini mimi mbaya wangu hasa kumlaumu huyu Ibn Khalaf huyu, laanahu Allah, pale akamlaani Mwenyezi Mungu amlaani, ili anataka pale apate samahani kwa Waislamu aachiliwe, akamlaani pale Uqba rafiki yake Umayya bin Khalaf, akasema lakinna ibn Khalaf, lakini huyu mtoto wa Khalaf, yani Umayya rafiki yake mpenzi, laanahu Allah, Mungu amemlaani, adara ra'si, ameweza kukizungusha kichwa changu na mimi nilikuwa nishaelekea upande wa haki. Wazayyana li, na akapamba kwangu mimi adawatakum, uadui kukufanyieni nyinyi, akanipambia kuona mzuri sana uadui ule. Wa hadha masiri, na leo haya ndio marejeo yangu, na leo hivi ndivyo nilivyogeuka kuwa mimi, baina aidikum, kati ya mikono yenu Waislamu nyinyi. Leo mimi bwana mkubwa kabisa Kikureishi nimepigwa kamba kama hivi mateka, na rafiki zangu chungu nzima wameuawa hapa. Qultu lahu, mimi nikamwambia, ingawa wewe ni saidi kwangu mimi ulikuwa na mimi nikichunga mbuzi wako bwana, lakini leo nakwambiaje, al-amru biyadi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, jambo lako leo ikiwa usamehewe au utoe fidia hapa uende zako salama, au kama utachinjwa, mimi sisemi kitu, amri anayo mtume wetu leo, siwezi mimi kukuombea wala nini. Falamma kharaja Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil asra, alipoondoka mtume na mateka wale, min Badrin, kutoka pale uwanja wa Badr, anasema Abdullah bin Mas'ud, wasirna fi tariq ila al-Madina, na tukashika njia ya kuelekea Madina, tunarudi nyumbani. Amara Ali ibn Abi Talib, bwana mtume alimwamrisha Ali ibn Abi Talib, ingawa kuna mateka wengine tutawachukua tuwasamehe watoe fidia baadaye, lakini kuna watu maalum hawa sina msamaha kwao. Akamwamrisha Ali ibn Abi Talib an yadriba, azikatilie mbali riqaba almustahziina, shingo za wale waliozidi mno katika kufanya stihizai kwenye dini na kumudhi mtume, kufika kumuadhiri mbele za watu njiani, kumtukana matusi makubwa, kumpiga vibao, wengine kumtemea mate ya uso, kumwekea miba chini ya milango ya nyumba yake akitoka ajichome, kumtupia uvundo. Ngamia kachinjwa huko, watu wamezoa takataka zote zile, wakaenda wakamtupia mtume ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu al-Kaaba akiwa kasujudu. Akasema la, watu hao siwezi kusamehe. Akamwambia zikate shingo zote zile za riqaba almustaziina min haulai alasra, katika miongoni mwa mateka hawa, wala yakbalu minhum shafa'atan au fidaan, na kwamba asikubali Ali uombezi wa mtu yoyote au kikomboleo cha mali yoyote ili kama atatamka kafiri huyo atatoa ili tumwachilie. Wa kana Uqbatu ahada haulai, Uqba ibn Abi Mu'ayth aliyewahi kumpiga kofi mtume njiani na kumtemea mate ya uso na kumtupia machinjio ya ngamia, alikuwa ni miongoni mwa waliokatwa vichwa siku ile ya vita vya Badr, ingawa mateka wengine walichukuliwa wakasamehewa. Na maiti yake Uqba iliachwa njiani, inasemekana walikuja wanyama pale majangwani, hawajulikani wapi watokeapo, wakaichanachana maiti ya Uqba vibaya sana. Apizo la mtume lilisibu kwa hawa, maana kwa majina kawataja siku ile Kaaba, baada ya kutukua uvundo ule Akabaki Mtume kasujudu vile vile na ananuka mazalio juu ya kichwa chake pale. Fatima mtoto wake anakuja analia, maana hakuthubutu yoyote pale miongoni mwa masahaba wachache kuinuka kwenda kumuokoa Mtume kumsafisha. Alikuwa anaogopa kwamba atamdhuru Makuraishi. Mtoto wake Fatima akaingia Al-Kaaba akaenda kaondosha uchafu huku analia. Mtume alipoinuka pale akawaapiza kwa majina yao, na dua ya Mtume haiwezi kurudi abadan. Kwa majina akawataja, Allahumma alaika bi Uqba bin Abi Mu'ayth, Allahumma alaika bi fulani, Allahumma alaika bi fulani, inni aj'aluka fi nuhurihim, mimi ninakuweka Mwenyezi Mungu hapa kwenye shingo zao, kwenye machinjio, na kuweka hapa wakamate. Wa a'udhu bika min shururihim, na ninakulinda na shari zao. Farriq jamaahum, utawanye umoja wao. Mazik juyushahum, lichane chane jeshi lao. Alimradi akawapiza vibaya sana pale. Wasalla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bilmuslimina walmuslimati fi yawmi al-Eid. Baada ya hapo tena ikaja sikukuu, Mtume akaswali siku moja swala ya Eid. Falamma intaha min as-salati wal khutbah, alipokwisha kumaliza bwana Mtume swala ya Eid na khutuba ya Eid, aqbala ala rijali faqala, aliwaelekea wanaume akawaambia, ayuha nnasu tasaddaqu, enyi watu toweni sadaka sana, kuweni wepesi mikono yenu kuikunjua kutoa sadaka katika kuwapa maskini za Mungu, mayatima, katika kusaidia dini ya Mwenyezi Mungu. Kila mkisikia pahala panatangaziwa pataka msaada wa fi sabilillahi, kuweni wepesi kunyoosha mikono yenu. Hii sadaka hii inaizima ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Pengine ulifanya mambo ya kumudhi Mwenyezi Mungu sana, unapotoa pesa yako kuwasaidia wasiojiweza, basi unaizima ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. As-sadaqatu tutfi'u ghadhaba rabbi, Mtume anasema sadaka inazima ghadhabu ya Mungu. Basi siku hiyo Mtume akawaambia watu, ayuha nasu tasaddaqu, enyi watu toeni sadaka. Thumma aqbala ala nisai, kisha akaelekea upande wa wanawake. Faqala, Mtume akasema, ya maashara nisai, enyi makundi ya wanawake, tasaddaqna, na nyinyi vile vile toeni sadaka. Amri hii siyo wanaume tu, na nyinyi imekuhusuni vile vile. Walau bibadhi huliyikunna, na sadaka hiyo kama hamna cha kukitoa, hata kama ni baadhi ya mapambo yenu ya miili yenu. Maana mmeruhusiwa nyinyi wanawake kujipamba kwa dhahabu, vidani, herini na hivi na hivi. Basi kama hana mtu hayohe, basi japo kuwa baadhi ya mapambo yenu yapunguzeni, yatoeni sadaka. Fa inni, kwani hakika mimi kwa upande wenu wanawake, raaitukunna akthar ahli nnari, nimekuoneni nyinyi kina mama ni wengi zaidi katika watu wa motoni. Nilipopelekwa Lailatul Mi'raj ile, nikaona wanawake wa umati wangu wengi zaidi wamewazidi wanaume motoni. Kulna, wanawake wamelia sana siku ile na wakalalamika kwa kutaka kujua sababu yake. Walima, wakasema na kwa nini ikawa hivyo ya Rasulullahi, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu? Qala, Mtume akawajibu akamwambia, naam, liannakunna, kwa sababu nyinyi kina mama, tukthirna laana, ndo mnakithirisha mambo mabaya zaidi, machafu zaidi. Nyinyi mnakuwa ni sababu, mnakuwa ni vivutio, mnakuwa mnauchochea moto wa machafu nyinyi zaidi. Nyinyi mnasababisha mambo yote maovu, mnakwenda uchi, mnakashifu mili yenu, halafu tena inakuwa hakuna kiziwizi kwa wanaume. Watakfurna al-ashira, na nyinyi ndiyo mnokanusha jamii kukaa vyema, mtu kujua nasabu yake. Nyinyi mnafika hadi kumdanganya mume Mnamdanganya, anadhania ana mwanawe tumboni mwako, kumbe si mwanawe. Ushafanya ya kuyafanya kwengine, anadhani kwamba ni mwanawe, anamlisha na halafu anamuozesha mume, hali yako si mwanawe mtoto yule, na halafu baada ya hapo anakuja kumrithi mali yake, na hali yako wewe mwanamke unajua hakika sasa kwamba huyu si mwanawe, unalibania jambo lile. Basi nimekuoneni wengi sana motoni nyinyi. Aliposema Mtume takfurna al-ashira, anakusudia tunkiruna ihsana zawaji lakunna, nyinyi ndio mnaokanusha habari ya uzuri wa ndoa kwenu, ndoa mnazifisidi, alimradi anakuja mtu anarithiwa na mtoto si wake kwa makosa yenu nyinyi. Thumma, kisha baada ya kusema hayo Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, insarafa rasulu ila manzilihi, akaondoka Mtume siku ilikuwa hiyo, akaingia nyumbani kwake. Tangazo lile liliwapata pakubwa sana wanawake wa kimaswahaba wakati huo. Mtume maneno haya kayazungumza kwa wake wa maswahaba, sikwambii tena katika zama kama hizi. Kama Mtume angelikuwa anazungumza na wanawake, sijui angezungumza kwa namna gani ya mazungumzo. Hawa walikuwa ni wanawake, wanawake bora, wanawake watukufu. Wanawake hawa ambao Mtume anawatolea spichi hii, walikuwa akitoka mume ndani ya nyumba asubuhi anakwenda kutafuta riziki nje, basi jambo la kwanza kabisa mwanamke anamwambia mumewe, ittaqillaha wala taakul haraman. E bana we, unakwenda nje huko, wasia wangu mimi ni kwamba wewe kamche Mungu, usiende ukatia haramu. Siku hizo Mtume alitoa tangazo akawaambia wanaume, watoweni wake zenu majumbani, toweni mpaka watoto wadogo wadogo wakashuhudie matukufu yao leo hii. Leo siku kubwa leo, wale ambao watakuwa na dharura zao za kilazima, watakaokuwa na hedhi wataepuka kusali, lakini watakaa kitako kwenye uwanja kusikiliza Mtume anazungumza nini kwenye siku ile. Ilikuwa habakii mtu ila kwa dharura kubwa nyumbani, labda mgonjwa au hivi na hivi. Basi siku ile Zainab mke wa Abdullah bin Mas'udi alikuweko akayasikia yale, roho yake inambabaika. Oh, Mtume kawaona wanawake wengi motoni na anaamrisha leo patolewe. Na katika nyumba iliyokuwa ya maskini sana pale Madina, ilikuwa ni nyumba ya Abdullah bin Mas'ud na mkewe. Wakanat Zainabu mraatu ibn Mas'ud qad istama'at li khutbatihi. Bibi Zainabu mke wa Abdullah bin Mas'udi ameisikia hutuba ya Mtume. Fadhahabat ila baitihi, pande pande akanyanyuka Zainab akaenda nyumbani kwake, tastadhinu alaihi, anataka ruksa nyumbani kwa Mtume ili apate kuonana naye face to face. Faqila, Mtume akaambiwa, ya Rasulullah, hapo nje mlangoni, hadhihi Zainab, kuna Zainab. Qala, Mtume akauliza, ayu zayanibi, ni yupi kati ya mazainabu? Zainabu wengi hapa, Zainabu mwanangu, Zainabu gani? Qalu, wakamwambia mraatu ibn Mas'ud, Zainab ni mke wa Abdullah bin Mas'ud, anataka ruhusa ya kuingia ndani kuonana na wewe. Qala, Mtume akajibu, naam, huyo mwacheni apite, idhanu laha, kama ni Zainab mke wa Abdullah bin Mas'ud mwacheni. Faqalat Zainab, Bibi Zainab alipoingia kwa Mtume akamwambia, ya Nabii Allah, innaka amarta al-yawma bisadaqati, hakika wewe umeamrisha leo watu watoe sadaka, na sisi wanawake ukatuelekea kwa maneno makali sana, ukatwambia ya fakulta ya ma'ashara nisai, ukasema enyi makundi ya wanawake, tasaddaqna, toeni sadaka, walau min huliyikunna, ijapo kwa mapambo yenu, kama hamna cha kutoa. Wa indi, na mimi ya Rasulullah, huliyun, nalo pambo langu moja mwenyewe, ndo hilo hilo. Niliposikia mambo yale, mimi nikaenda nikaonana na mume wangu, nikamwambia, bwana, leo speech leo umeisikia, basi ninakwenda kukimaliza kile nilicho nacho kile, ninaona kukitoa hicho hicho. Abdallah bin Mas'ud aligombana na mkewe, akamwambia, utakitoaje hicho bwana?
Na ndo chote ndo hicho hicho, na mimi na wewe hali yetu hivi hivi. Basi kama hapana budi, si bora tukauza tukapata thamani yake tukapata chakula bwana, utakitoaje? Ikawa tunagombana bwana. Akabenipishe na kwenda kumuuliza Mtume mambo hayo. Anasema faaradtu, mimi nikataka kwa spichi yako uliotoa ile, an atasaddaqa bihi, kukitolea sadaka kitu hicho. Fazama Ibn Mas'ud, ati amejigamba Abdallah bin Mas'ud, annahu, kwamba yeye wa waladahu, na mwanawe, ahaqqu man tasaddaqtu bihi alayhim, ati wao ndo wanastahiki zaidi mimi niwape sadaka watu nyumbani kwangu mwenyewe. Hivi ndo ndivyo hivi. Bwana, speech yako imetuumiza sisi leo. Wanawake umewaona wengi motoni. Atananiambia Abdallah nimpe yeye na mwanawe. Atajuzu sadaqata alaihim ya Rasulullah, inajuzu kuwatolea sadaka kuwapa wao? Faqala rasulu, bwana mtume akamjibu Bibi Zainab akamwambia, naam, inafaa. Sadaqa Ibn Mas'ud, amesema kweli Ibn Mas'ud, zaujuki, mumeo, wa waladuki, na mwanao, ahaku man tasaddaqti bihi alaihim, wana haki zaidi wewe kuwatolea sadaka juu yao, walaki biha ajrani, na wewe kwa kufanya hivyo utapata malipo mara mbili. Ajrul qarabati, kuna malipo ya karaba zako umewafanyia wema, wa ajru sadaqati, na malipo mengine ya kule kutoa sadaka utalipwa zaidi. Warajaat, akarejea Bibi Zainab, tuhadithu zawjaha, anamhadithia mumewe, bima sami'at min rasulillahi, kwa kitu gani amekisikia kwa mtume sallallahu alayhi wasallama. Faqala Ibn Mas'ud, Abdullah bin Mas'ud akasema, sadaqa, amesema kweli bwana mtume, au sadaqa Allah, na Mwenyezi Mungu pia amesema kweli. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, na hatujakupeleka Muhammad isipokuwa ukawe rehma kwa ajili ya walimwengu wote. Nashukuru kwamba mtume kaitoa fatwa kama ilivyokuwa dhana yangu mimi kwenye moyo wangu, kama fikra yangu ilivyo. Nashukuru sana. Nikwambiaje mimi? Nimekwambia kwamba mimi na mwanangu tunastahiki zaidi hapa, kitu chenyewe ndio hicho hicho, hali zetu sisi ndio kama hizi. Nimekwambia basi, nashukuru kwamba mawazo yangu yamekwenda kwa mujibu ya fatwa alitoa mtume. Nashukuru sana. Inshallah tutakuja kuendelea tena na tarehe hii fupi ya maisha ya Abdullah bin Mas'ud katika darasa zijazo. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'ala alqawmil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب أولادنا كما ربيتنا. اللهم اطرد الشيطان من بيوتنا. اللهم اهد أولادنا وبصرنا بعيوبنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.